Naam, mtazamaji wa Bongo5 TV, nimekwambia tupo kwenye Innovation Week na tupo hapa COSTECH jijini Dar es Salaam. Vijana wanafanya kazi zao, na hapa nimekutana na mwanafunzi wa sekondari wa kidato cha sita kutoka shule moja ya sekondari kule Arusha. Atajitambulisha kidogo, atueleze anachokifanya hapa.
Ya, kwa majina naitwa Adam William Ruben, nasoma kidato cha sita shule ya sekondari Ilboru, ipo kule Arusha. Mimi
Kombi gani unasoma?
nipo form 6 PCM. Ya, kwa namaliza mwezi wa 5 mwaka huu.
Tueleze kwa nini uliamua kutengeneza kitu kama hichi? Labda ukitambulishe ni kitu gani na kwa nini uliamua kutengeneza.
Sawa. Nakumbuka ilikuwa ni mwaka juzi wakiwa form 4 wanafanya mtihani wa taifa. Ilitokea kwamba kuna mtihani wa kemia uliliki. Sasa ulivoliki kuna wanafunzi wengine walikuwa na simu wakaupata ule mtihani. Sasa kwa bahati mbaya ni kuna mmoja wao kati ya hao wanafunzi walikamatwa na kwamba wanapossess simu. Na ikaonyesha wana ule mtihani kabisa wa kemia. Kwa hiyo matokeo ya mtihani wa form 4 ya taifa alifutwa. Kwa hiyo alifungiwa, akaambiwa atakuja kufanya baada ya miaka 5. Kwa ndipo mimi na rafiki yangu sasa tukaja na wazo kwamba kwa nini tusitengeneze detector? Kwamba badala ya mwanafunzi kufutiwa mitihani yake, bora akamatwa hata na mwalimu mkuu, anaweza akapewa hata adhabu ambayo isije ikamkosti maisha yake. Kwa ndipo ili wazo lilipolize, tukaamua tutengeneze kitu kama hichi hapo. Yeah.
Kwa sababu kuwa na wazo ni kitu kingine na kuanza kufanyia kazi ni kitu kingine. Mlianzaje? Mlikuwa ni wanafunzi mkaanza kutengeneza vitu kama hivi, mka collect vitu kama hivi. Mlijuaje kwamba kifaa fulani kinahitajika hapa na kinahitajika hapa?
Kwa mimi hapa na nakumbuka shule niliotoka nilikuwa kidogo na knowledge sana ya programming. Kwa nilipofika pale nikakutana na mwenzangu anajua electronics sababu amekuwa akipractice kufanya hivyo kidogo akiwa nyumbani. Lakini kati yetu sisi hapa hakuna ambaye alikuwa anajua kwamba tutaanzaje kudetect simu. Kwa tukaanza kwanza kufuatilia mitandaoni, tukagundua kwamba kuna watu wanafanya. Lakini tukajaribu kuiga wanavyofanya, circuit zinaungua nini, tukawa tunaenda go zile trial mbalimbali. Nakumbuka tukapata bahati tukaenda mashindano yapo ilikuwa Dodoma Initiative Mpemba. Kwa hiyo tukakutana na naibu katibu wa elimu Mama Semakafu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu alivyokuwa pale, alivyoona project yetu ilikuwa ina mantiki akaipenda. Kwa hiyo akatu connect na chuo kikuu cha UDOM pale. Kwenye kozi ya informatics pale nakumbuka. Kwa hiyo tukafika pale, nakumbuka huyu tuseme mkuu wa chuo pale akatupa kama sponsor kwamba tuje pale tukae mwezi mmoja tufundishwe electronics. Tufundishwe ili kusudi tujue kwa nini tuna connect hichi na hichi hapo. Kwa hiyo tukabahatika tukaenda pale tupokaa tukafundishwa kila kitu hadi kuchomelea everything. Kwa hiyo mpaka leo umekwenda product imetoka hivi ni kwa sababu sisi wenyewe tumefanya. Kwa hiyo tunajua kwa nini tunafanya hivi, kwa nini tunafanya hivi. Kwa hiyo ndio ilikuwa historia nzima hadi tumekuja na hichi kifaa.
Hebu tuelezee sasa kwenye mfumo wa kifaa hadi kifaa, na kama tayari kwanza tayari mmeshaanza kufanyia majaribio hapa pale shuleni?
Ya majaribio tunafanya pale pale shuleni, ila hatujakifunga kabisa. Kwa sababu bado kipo katika, yani kipo yani kama tunakifanyia bado experiments. Ila tukishakipeka kiwandani wakikitengeneza katika mfumo wa industrial scale kidogo inaweza ikawa kikatumika hata sehemu kubwa labda maviwandani wapi, ila kwa saizi bado tunakitengeneza.
Hebu tuelezee kidogo sasa kuhusu kwenye mifumo na kinapokeaje simu, kwamba ni mazingira gani, kwamba umbali gani kwamba mtu akipiga simu ili kifaa kina dictate.
Kwa hicho hapa kifaa tulivyokitengeneza ni kwamba chenyewe kina detect umbali wa mita 3 hadi 5 kwa sasa hivi. Lakini tuna teknolojia ambayo inaweza ikatusaidia kuamplify zaidi. Kikaweza kudetect hata maili 1. Sema kwa sababu ya cost kwa tukaona kwa sababu tunafanya demonstration experiments inafaa tukatumia hiyo hiyo. Kwa hicho kifaa kinachokifanya kazi ni kwamba hakidetect simu ikiwa hivi tu, kwamba simu ikiwa off hivi haidetect. Hii tatizo linapokuja ni pale mtu anapofanya mawasiliano, anapiga simu, katuma message, kapokea au kawasha data, ndipo kifaa chetu kinaanza kudetect. Kwa mfano mtu kapiga simu, kikisha detect basi kinakutumia message kwenye simu yako ya mkononi ambaye unakimiliki, kwamba kuna watu wanatumia simu eneo fulani. Kwa sasa wewe sasa unaenda tu pale unakamata simu eneo fulani.
Mimi naitwa Boris Masesa, nasoma Ilboru Sekondari kidato cha 6 PCM.
Hamjafikiria sasa kwenda mbali zaidi, kwa sababu sasa hivi tukiangalia kwenye changamoto hiyo ya issue za simu, kumetokea kuna wizi sana wa simu ambao umekuwa kujitokeza, na mtu unakuta anaiba simu afu baadaye anaenda kuiwasha somewhere, lakini ile simu unakuta kama ina ML number, ina maana kwamba inaweza kadictate kama uko na vifaa. Hamjafikiria kufanya vitu kama hivyo, labda kutafuta simu ya mtu ambayo iko sehemu fulani ama ikiwashwa?
Ya tulifikiria sana mwanzoni na tulifanya mwanzoni. Lakini sasa kwa sababu somo la kwanza tumekuja kwenye mashindano kama haya hapa innovation hizi, kwingine tulikwenda walikuja TCRA shuleni kwa wakatupa sheria za mtandao.
Kwamba kwanza ni privacy, yani usiku si kujua namba ya mtu, kujua email namba ya mtu, yani hivyo vinakatazwa. Na pia yani walitulimit vitu fulani kama kufanya jamming, tulikuwa tunafanya jamming kabisa, unakata mawasiliano. Kwa sababu hicho kitu hakitakiwi, kwamba kila mtu ana uhuru wa kuwa na mawasiliano. Kwa baada ya kuambiwa hivyo, basi kaona si ngoja tu detect basi tu frequency zinatosha. Yeah. Ila ni kitu kinachowezekana kabisa, tukipata support ni kitu ambacho kinawezekana kufanya.
Kwamba mkajua kwamba simu fulani labda ilizimwa sehemu fulani, imewashwa sehemu fulani.
Inawezekana.
Inawezekana kabisa.
Inawezekana kabisa.
Kwa hiyo changamoto ni issue ya sheria. So project kama mnavyoiona sasa ni hapa ndio imekamilika.
Project kwa sasa hivi bado haijakamilika, lakini baada ya kuona demand, mara kwanza tulivyotengeneza hichi kifaa tulikiimplement shuleni, tukakamata wanafunzi kama wanne. Sasa baadaye tulivyoenda kwenye mashindano ya Young Scientists na kuwa washindi wa katika part ya technology, tukawa mkuu wetu wa shule anapata demands nyingi sana kwamba mashule mengi wanataka hichi kifaa kiweze kuwa implemented. Kwa hiyo tukashauriwa kwamba tukichukue tuendelee kukifanyia research. Lakini changamoto kubwa ambayo tunaipitia sasa hivi sisi ni wanafunzi wa kidato cha sita, tuna mtihani mwezi wa 5. Kwa hiyo nahisi tukimaliza shule tunaweza tukakaa chini tukaiboresha zaidi na kuingiza katika market. Hiyo ndio lengo letu kubwa. Na hatufikirii shule, tunafikiria hata maofisini, tunafikiria hata katika viwanda, kwamba baadhi ya viwanda hawaruhusiwi wafanyakazi wao muda wa kazi kutumia simu. Maofisini kuna muda wa kazi ambao watu hawaruhusiwi kutumia simu. Kwa hiyo hayo ndio malengo yetu. Malengo yetu tena makubwa baadaye tuweze kubadilisha hichi kifaa kiweze kutumika kwa ajili ya security purpose, kwa ajili ya fire alert system, kwa ajili ya wizi katika luku za umeme hizi, wizi katika leakage labda za pipe za gesi. Tunaweza tukatumia same knowledge ambayo tunayo hapa. Wizi wa magari, watu wanaibiwa vifaa vyao katika magari. Tunaweza kutumia same concept na same knowledge hapa katika kutengeneza hicho kitu. Kama hapo unavyoona kwamba mobile signals are detected. There's a student is using phone at Boon Hub Hall. Kwa kama shuleni labda iko dorm fulani itamwambia. Iko darasa fulani labda iko lab itamwambia.
Namwambia iko sehemu fulani kabisa.
Kwa hii hapa sasa system moja tumeitengeneza kwa ajili ya mwalimu ambaye anatumia zile featured phone. Featured phone ni hizi simu za vitochi. Lakini system nyingine tuitengeneza kwa ajili ya mwalimu ambaye ana uwezo wa kuwa na smartphone au ku access internet. Lakini kwa sasa hivi app yetu imeweza kucrash, tulikuwa tunajaribu kuelekeza. Lakini hapa inamprovidea Google location, Google Map location hadi kufika hiyo sehemu husika.
Kwa jina naitwa Mwalimu Eudora Eliafye, natokea shule ya sekondari Ilboru, ni mwalimu pale kwa muda wa miaka 12 kwa sasa. Hawa ni vijana wangu Boris Masesa pamoja na Adam Ruben wa kidato cha sita mchepuo wa sayansi PCM. Vijana hawa walikuja na wazo lao la kuweza kupunguza matatizo ya simu yaliyojitokeza pale shuleni kwetu sekondari Ilboru, nami ndio nilikuwa mwalimu wao kiongozi ninaosaidia kufanya utafiti na kuweza kujua tutatumia mbinu gani ya kuweza kupata hicho kifaa kiweze kukamilika. Kwa ushirikiano na wanafunzi pamoja na kupitia miongozo mbalimbali, tuliweza kufanikisha kufanya research kwa kupitia mashule mbalimbali yaliyoko mkoa wa Arusha na kuweza kuona kwamba simu nyingi zinazotumika mashuleni zinatumika sivyo ipasavyo, kwani wanafunzi wanatumia muda mwingi kwa ajili ya kusearch mambo ya internet na kuangalia picha ambazo hazifai kama phonographic pictures pamoja na vitu vingine ambavyo haviwasaidii katika maendeleo yao ya elimu. Hivyo basi tukaona kuna umuhimu wa kudhibiti matumizi ya simu shuleni kutokana na kwamba hata serikali yenyewe inapinga vita utumiaji wa simu ndani ya shule na pia katika kipindi cha mitihani, kuweza kupunguza kasi ya upotoshevu wa matokeo shuleni.
Hali ikoje shuleni kwenu kwa sasa hivi?
Hali iko shwari sana kwa sababu kila mwanafunzi ameweza kuwa makini kwamba hapaswi kuwepo na simu shuleni. Kwa hiyo imedhibiti kabisa hiyo kasi ya kuwepo na simu shuleni.
So nini wito wako sasa kwa shule nyingine, kwa sababu tunasikia sasa hivi huu mfumo unahitajika na tayari mmeonekana kwamba nyie ndio mmeuanzisha pale, lakini sasa hivi shule nyingi zina uhitaji. Mmejipangaje sasa kutokana na kuikuza zaidi project?
Tunachoamini ni kwamba Wizara ya Elimu ikishirikiana na serikali yetu ya awamu ya 5 Katika sekta ya viwanda na uchumi inaweza ikatupa sponsorship ya kutuwezesha kuweza kukitoa hichi kifaa katika mazingira nadhifu zaidi na kuweza kukisambaza mashuleni kote.
Asante sana.
Asante.